Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza kwa uzuri lile darasa ambalo nilishawahi kuwafundisheni, lakini hii leo nalirudia tena kwa sababu wengi wenu mmekuwa mkishindwa kuelewa jinsi gani unaweza ukatenganisha umeme wa TANESCO kwa kufunga e-vending meter, yani submeter ambayo utakuwa na uwezo wa kuweka umeme wewe mwenyewe, na ukiisha kwako basi utaisha kwako. Kwa kama kwa wengine upo, basi kwa wengine utaendelea kuwepo. Okay, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa langu, karibu sana, namba zangu hizo hapo chini. Na wewe ambaye unahitaji kufungiwa mita ambayo utakuwa unaweza kuweka umeme wewe mwenyewe, basi nipigie simu, namba zangu hizo hapo chini. Pia karibu sana katika darasa langu ambalo liko Temeke. Nakwambia ndani ya miezi michache tu utaweza kufanya kazi vizuri kweli kweli. Of course, kama unavyoona hii ni mita ambayo tunaita vending meter. Ni mita ambayo sasa hivi unaweza kufanya separation kwa kuweka umeme wewe mwenyewe katika nyumba yako. Sawa mwanafunzi wangu, so endelea kunitegea sikio mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Sawa eh? Okay, hii ni waya. Hii ni 2.5 na kama unavyoona hapa na hapa ni input. Sawa? Yani kushoto kwako ni input, upande wa pili ambao kumebaki kutakuwa ni output. Hizi ni teli wire, na maanisha hii ni waya ambao una umeme. Huu waya ambao una umeme hautakiwi kuingia hapa katika bodi. Sawa? Manake huo waya wenye moto unatakiwa uje moja kwa moja kwenye input ya mita. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Kwa hivyo tutakuwa na hizi MCB. Hizi ni MCB ambazo zinarisha katika nyumba hii hapa. Sawa? Lakini MCB hizi zitapata umeme kutoka katika output ya mita. Sawa mwanafunzi wangu, nakukubali sana, najua leo utanielewa vizuri tu. Sawa? Okay. Katika submeter yetu tutakuwa na input na output. Sawa? Na hii mita huwa inakuja na unit 5 kama unavyoona hapo, zinakuwa na unit 5, lakini vizuri unaweza pia ukazidelete mtu akaanza mwanzo. Hapa nimeshafunga. Hii ni input, hii hapa ni output. Hii hapa, hii ni output. Kama unavyoona imekuja hapa. Na nikwambie tu kwamba katika uungaji wa waya hii ambayo nimeichuna ilikuwa ni output. Hii ni input ambayo itakuja kuungana na hii waya ambao utakuwa una moto kama nilivyokuambia. Na output itakuja kuingia hapo juu ya insulator. Umeona hii insulator yako itakuja kuingia hapo juu. Ikishakuja kuingia hapo juu, output ambayo inatoka katika mita, maana yake ni kwamba chini itatoa fezi hapo, italisha katika hiyo kibati ambacho kimelupu katika MCB nyingine, sawa? Na neutral yake itatoka katika isolator itakuja katika bus bar ya neutral. Tumeelewana eh? Tumeelewana mwanafunzi wangu? Eh? Ni hivi, hii ni input itakuja kuingia hapa. Hii nitakuja kuitoa hii isolator hapa, itakuja kukaa circuit breaker. Itakuja kuingia hapo. Chini itatoka neutral, hii ni neutral, itakuja kupaka hapa katika bus bar. Sawa? Bus bar yako itatoka chini katika circuit breaker, itakuja yani itatoka neutral itakuja katika bus bar ya neutral. Tumeelewana eh? Ndio hivyo mwanafunzi. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni kwamba unatakiwa uweze kufanya separation vizuri. Hii ni nyumba ambayo ziko nyumba tatu. Sawa? Nyumba tatu, kila mtu anataka kutumia mita yake. Kwa maana yake kuna nyumba ambayo ilianza ya kwanza kuingiza umeme, yani ile mita ya TANESCO ilipoingia kule, baada ya kuingia pale ilienda katika bodi ya kwanza. Katika kila nyumba kuna bodi. Tumeelewana? Kwa maana yake ilitoka power pale ikaja hapa. Hii ni power ambayo imetoka katika nyumba, katika bodi ya kwanza ambayo ndo umeme uliingilia kutoka kwenye mita ya TANESCO. Sawa eh? Kwa hiyo kule utaunga katika output katika circuit breaker, ndo imekuja hapa. Na hapa ilitoka hapa lakini niliiunga kwa nje, imeenda katika nyumba ya pili, yani katika waya hizi ambazo zina power. Power zote zinaenda kuwasha mita tu. Sawa? Baada ya hapo katika mita ndo itatoka kwenye output Ndio itatoka itakuja kuingia katika circuit breaker juu. Sawa, itadepend wewe waya zako umeweka vipi. Okay, basi mwanafunzi wangu nikwambie tu kwamba video inayofuata nitakuja kuwapeni jinsi ya kuhamisha umeme. Yaani umeme unawezaje kuweka kutoka katika mita TANESCO na kuhamishia katika mita yako hii ya vending system. Sawa, ni very very simple. Ni video ambayo inafuata, so endelea kusubscribe darasa lako la umeme. Pia nipigie simu kama una kazi yoyote, yani kazi yoyote ya umeme, ya generator, kazi yoyote ile nipigie simu. Pia kama una kazi ya kwako unataka tufanye pamoja, of course wewe nipigie simu tu. Mwalimu Mtema nitakuja, tutafanya kazi kwa uzuri kabisa. Usisahau kusubscribe. Asanteni sana.